Biashara yangu imenifundisha kutokudharau kitu chochote. Hapa dukani kuna muda nakuaga na bra zilizokaa muda mrefu kidogo, na kuaga na boxer zilizokaa muda, na kuaga na underwear zilizokaa muda. Kwa hiyo naamua tu kuzihang, nazitundika ili wateja wanapopita huko nje waone kwamba hivi vitu vinapatikana hapa. Sasa kuna hizi brand new ambazo unakuta zipo. Mteja akija huwa napenda kumuonyesha zile brand new. Namuonyesha unataka boxer hizi hapa, namtolea kabatini namuonyesha. Lakini funny enough, unaweza ukashangaa yule mteja akachagua zile ambazo mimi mwenyewe nazidoubt. Anakwambia no, nipe hizo ulizotundika, hizo ndo nazipenda. Mimi hizi hata sizipendi, napenda hizo. Anazichagua hizo za zilizokaa muda mrefu za zamani na anazinunua kwa bei ile ile. Nimeshapata wateja wa hivyo wengi tu. Na hizi nguo ambazo kuna muda huwa nazishangaa zimekaa muda sana mpaka nasema akitokea mhitaji naweza nikazigawa, huwa mara nyingi na end up na kuziuza tena kwa watu waliozipenda kabisa na wanazinunua kwa gharama ile ile. So baby girl, usijichukulie poa. Yaani hivyo ulivyo wewe, kama kuna mtu alishawahi kukuona wewe ni mtu mbaya, una sura mbaya, haufai, hauna shepu, my dear, ni kwa sababu yeye hakupendi. Kuna ambao wataridhika na wewe kama ulivyo. Yaani kuna siku utampata mwanaume mmoja ambaye atakushika mkono kama ulivyo na atakupenda na atakuwa tayari kupigana kwa ajili yako. So kama mtoto wa kike usijichukulie poa. Yaani kila kitu huwa kina mtu wake. Mimi duka langu limenifundisha kuwa na heshima na kila kitu. Yaani kila kitu mimi ninachokidharau kuna mwingine kwake hiyo ni almasi. Mara nyingi sana, yani nimekuwa nikikutana na hiyo situation sana na imenifundisha. I'm so happy na kushauri wewe na kuencourage wewe ambaye unajichukulia poa, usijichukulie poa kabisa.